Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika kituo bora cha kupata update mbalimbali za usajili. Kumbuka kwamba tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, na hii kaa karibu na Choice Sports TV ili uwe wa kwanza kupata habari zote kuhusu usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Wako presenter G. Wakati mashabiki wa Young Africa wakisubiri kwa hamu kumuona winga mkongomani Manu Labota bora kutua katika kikosi cha timu hiyo, mambo yamebadilika ghafla baada ya mabosi wa Singida Fountain Gate kupindua meza na kumbeba nyota huyo wa FC Lupopo baada ya kuweka dau kubwa mezani lililomvutia zaidi na kujiunga na Singida Fountain Gate na kuitupa Young Africa. Yanga ilikuwa na hesabu za kumchukua Labota ikitangulia kuonesha nia kumsajili kabla Singida. Juzi ilicheza na akili kubwa kwa kumpigia hesabu kali kwa kuamua kumpandia ndege Labota na kwenda kumaliza dili hilo kimya kimya huko huko nchini kwao jijini Lubumbashi. Winga huyo amesaini mkataba wa miaka 2 kuja kuitumikia Singida. Arena inafahamu Singida ilimsafirisha mmoja wa vigogo wa timu hiyo Ramadhani Swazulimo kumalizia usajili huo, na wakati wowote wiki hii Manu Bora atatua nchini kuanza rasmi maisha yake mapya ndani ya Singida Fountain Gate. Ikumbukwe kwamba Emmanuel Manu Bora Labota alikuwa anahitajika na Young Africa, winga ambaye anakipiga kwenye kikosi cha FC Lupopo, winga ambaye ni hatari zaidi. Kile ambacho Young Africa waliwafanyia Simba kwa Shekan Ibrahim Hamis ndicho ambacho kimewaua leo hii kwa Singida Fountain Gate ambao wameamua kutuma ndege moja kwa moja na kwenda kutua Kongo Lubumbashi, kisha kusajili nyota huyo ambaye alikuwa kiwindo vikali na wananchi kuja kuongeza nafasi ama nguvu kwenye kikosi chao, kwa maana wana uhaba wa mawinga ambao ni machachari zaidi. Singida wameamua kutumia akili kubwa ili kuwawahi wananchi ambao kabla hawajashtukia kama Singida nao wanajihusisha na usajili wa winga huyo, basi wakawa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa na kumsainisha mkataba wa miaka 2. Wakati wowote Singida Fountain Gate watamtambulisha rasmi Manu Bora Labota, winga kutoka FC Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Salia nasi hapa hapa ili uweze kupata habari zote za kimichezo. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo.